Hauna.
Kwa mambo yote ya kiroho, mambo yote ya kiimani yanabezi zaidi na mambo yasiyoonekana.
Ni kweli.
Maana yake ni ulimwengu wa roho, ni ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya nyama, ni ulimwengu uliojificha.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Maadui ambao wanajaribu kuficha, wanaficha vile visivyoonekana, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweka hivi vitu bayana, na kwa kupitia imani yako yale yaliyofichika ndani ya maisha ya mwanadamu yanaenda kuwekwa kuwa bayana.
Ndiyo. Ni kweli. Amina. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu ambao tumeongea nao tangu siku ya Jumanne, yapo mambo ambayo hayaonekani ndani ya miili yao, lakini yanatembea.
Ni kweli. Ndiyo. Amina.
Kuna vitu vinatembea kwenye mwili.
Sana.
Mtu anakwambia mimi kuna kitu kinanizuia, hata nikitaka kufanya kazi kuna kitu kinanivaa, kikisha nivaa basi naamua kulala nyumbani.
Amina. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo ni vitu visivyoonekana, lakini vipo vinafanya kazi.
Amina.
Ukiudharau ulimwengu wa roho, tayari umeshajaribia maisha yako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kuuthamini, ni ulimwengu wa kuuamini, ni ulimwengu wa kuufuatilia zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Kama unataka kufuatilia zaidi, fuatilia ulimwengu wa roho.
Amina.
Hapo ndipo penye mambo yote yasiyoonekana, ndiyo tuyaangalie zaidi.
Ni kweli. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na magonjwa ambayo hayaonekani, hayajulikani chanzo chake, maabara haioni, jua kabisa katika ulimwengu wa roho kuna mambo yasiyoonekana ndiyo yanayokusumbua.
Ndiyo. Magonjwa. Magonjwa. Ndiyo. Yamefanyika.
Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.